Kati ya taasisi za serikali zinazoshiriki katika maonyesho haya ya kimataifa ya kibiashara yanayofanyika katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Mamlaka imepewa jukumu la kuratibu na kusimamia matumizi ya TEHAMA ndani ya serikali ili kuhakikisha TEHAMA inasaidia katika kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika taasisi za umma, lakini pia kurahisisha utoaji wa huduma za serikali kwa wananchi. Sasa katika kutekeleza jukumu hili, Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA imetengeneza mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo mifumo hiyo inasaidia kurahisisha utendaji kazi katika taasisi za umma, lakini pia kuwasaidia wananchi kupata huduma za serikali kwa urahisi zaidi kupitia TEHAMA. Miongoni mwa mifumo ambayo eGA imeitengeneza ni pamoja na mfumo wa e-mrejesho. Huu ni mfumo ambao ni daraja, yani kiunganishi kati ya wananchi pamoja na serikali, ambao unawezesha wananchi kutuma maoni na malalamiko kwenda katika taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia kuweza kufuatilia utekelezaji wa yale malalamiko walioyawasilisha. Kwa maana kwamba ikiwa mwananchi ana kero yoyote ile kuhusiana na taasisi yoyote ile ya umma, anaweza kutuma maoni yake au malalamiko yake katika taasisi hiyo kidijitali, na anaweza kutuma kwa njia tatu. Anaweza kutumia simu yake ya kiganjani ambapo atabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, ataenda namba 8 kisha namba 2. Lakini pia anaweza akatumia njia ya web ambayo ni www.emrejesho.gov.go.tz, lakini pia anaweza akadownload application ya e-mrejesho kwenye simu yake ya kiganjani kwa wale wenye smartphone. Sasa mfumo huu ni mfumo mzuri. Kwanza unaongeza uwajibikaji katika taasisi za umma, lakini pia uwazi kwa ndani ya taasisi, lakini pia kwa wananchi, na unaimarisha demokrasia kwa sababu mwananchi ana uhuru wa kuwasilisha maoni au malalamiko yake katika taasisi za umma. Na taasisi zote za umma zimewezeshwa kutumia mfumo huu wa e-mrejesho, lakini pia ni mfumo ambao umetambulika kimataifa kama ni mfumo bora ambao unahamasisha uwazi na uwajibikaji katika serikali. Na juzi tarehe 7 mwezi huu mfumo huu ulipata tuzo katika tuzo za World Summit on the Information Society, yani WSIS mwaka 2025, kama umepata tuzo ambapo tumetambulika kidunia. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni namna gani mfumo huu ni ulivyokuwa bora na ni mzuri, lakini pia niwahamasishe wananchi kuweza kutumia mfumo huu katika kuwasilisha maoni yao au malalamiko yao, na vile vile taasisi za umma zitumie mfumo huu katika kutatua kero na maoni mbalimbali yanayowasilishwa katika taasisi zao. Vile vile tuna mfumo wa mGov, mfumo wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi. Kwa nini tumetengeneza mfumo huu? Mfumo huu tumeitengeneza kwa sababu tunafahamu huduma za serikali kwa njia ya TEHAMA zinaweza kupatikana kwa njia nyingi, lakini njia rahisi zaidi ni kupitia simu ya kiganjani, ambapo Watanzania wengi tunaamini wanamiliki simu za mkononi. Sasa tukaangalia namna gani tuwafikie watu wote, tukasema tutengeneze mfumo huu na tukawezesha uweze kutumika kwa hauhitaji kuwa na internet ili mtu aweze kutumia mfumo huu, na hauna gharama kwa maana ya kwamba kwa sababu ni mtu anachohitajika ni ile simu yake ya kila siku anayoitumia ili aweze kupata huduma hizi, ambapo akibonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli anaweza kupata huduma mbalimbali za serikali kupitia simu yake ya kiganjani. Baadhi ya huduma zinazopatikana ni pamoja na huduma za malipo mbalimbali ya serikali kama vile umeme, kama maji, pamoja na huduma nyingine. Kwa hiyo mfumo huu unarahisisha na kuwezesha wananchi kupata huduma za serikali kidijitali. Vile vile tuna mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini wa Government Enterprises Bus, kwa maana ya GovSB. Mfumo huu unaziunganisha taasisi mbalimbali za umma kuwasiliana na kubadilishana taarifa kidijitali. Tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza mifumo ya TEHAMA iwasiliane na kubadilishana taarifa, nasi Mamlaka ya Serikali Mtandao tumetekeleza agizo wa kutengeneza mfumo huu wa GovSB, ambapo taasisi mbalimbali za umma na mifumo mbalimbali ya taasisi za serikali inawasiliana na kubadilishana taarifa. Kwa hiyo sasa inarahisisha utendaji kazi na utoaji wa huduma